Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Hatimaye leo wananchi Yanga wameamua kushusha mzigo, wameamua kumshusha mchezaji ambaye walikuwa wanatamani kumshusha tokea muda, kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi wana changamoto ya mshambuliaji, lakini pia wana changamoto yani ya mshambuliaji wa kuweza kumalizia. Lakini katika siku hii ya leo hatimaye wananchi Yanga wameamua kumtambulisha mchezaji rasmi kabisa Okrah, ambaye mchezaji huyu tunaona mwanzo alikuwa akiitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club, lakini hatimaye akaja kaondoka katika klabu hiyo akarejea nchini kwao Ghana, huko akawa anaendelea kucheza huko huko kwao Ghana. Lakini wananchi Yanga wametizama, wameangalia kwenye upande huu wa dirisha dogo wafanye kipi cha ziada ili kuweza kuboresha, kuweza kuziba pengo kwa upande wao, maana hasa kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika bado Yanga wanahitaji mchezaji ambaye ni fighter kwelikweli, mchezaji ambaye anapambana, mchezaji ambaye ana ujuzi. Lakini hatimaye tunaona Okrah baada ya kuachana na Simba Sports Club alienda Ghana, lakini wananchi rasmi wameamua leo kumtambulisha mchezaji huyu kuwa ni mchezaji rasmi kuanzia sasa atakayetumikia klabu ya wananchi Young African. Okrah ni mchezaji mzuri ambaye anajua kupambana, na ikumbukwe Okrah alishawahi kuwafunga Yanga, wanamtambua vizuri Yanga na wanamjua vizuri. Alishawahi kuwafunga akiwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Okrah alishawahi kuifunga klabu ya Young African, alishawahi kuwafunga, kumbukumbu zinaonesha kabisa alishawahi kuwafunga. Lakini hatimaye katika siku hii ya leo amesajiliwa rasmi na kutambulishwa rasmi kuwa mchezaji rasmi wa klabu ya wananchi Yanga. Yanga ni timu ambayo inapambana kweli kweli katika pande zote tatu, inahitaji kutwaa ubingwa. Ukienda kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika, Yanga bado wanaamini mpaka sasa hivi kwamba ipo siku na wataweza kulitwaa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Bado wanaamini Yanga kwamba watalitwaa kombe la klabu bingwa barani Afrika, licha kwamba sio rahisi hivyo, lakini wao wanaamini kwamba ubingwa watauchukua tu. Lakini pia ukija kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League, bado Yanga tena wanahitaji kutwaa ubingwa. Tunaona ni mara mbili mfululizo wamekuwa wakiuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia hata katika msimu huu wa mwaka 2023 2024 wanahitaji tena ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League, na ndio maana tunaona bado wanazidi kusajili wachezaji ambao wana viwango kweli kweli vikubwa. Lakini tukija tena kwenye upande wa Mapinduzi Cup, ubingwa pia Yanga wanaohitaji. Tunaona hata Ahmed Ali Kamwe, mwanahabari wa klabu ya wananchi Yanga, alikuwa anasema kwamba ubingwa Yanga wanauhitaji wa Mapinduzi Cup, iwe isiwe kwa namna yote, ubingwa wanaohitaji. Tunaona msimu uliopita wa mwaka 2022 2023 ubingwa hawakufanikiwa kuchukua wananchi, lakini ubingwa huu ulisalia huko huko Zanzibar, hawakufanikiwa kuchukua. Lakini msimu huu wa mwaka 2023 2024 Yanga wanasema wanahitaji kutwaa ubingwa, kombe hilo wanahitaji kuvuka nalo katika bahari hiyo walilete huku Tanzania bara. Unadhani watafanikiwa kweli? Unadhani watafanikiwa? Maana ikiwa leo tu wameanza ushindi kwa ushindi wa magoli 5, unadhani kweli wataweza? Lakini kwa mchezaji huyu Okrah ambaye wamemsajili ni mchezaji mwenye kiwango kizuri, ni mchezaji anayejituma na mchezaji mwenye discipline. Kiukweli Yanga walichokifanya, uamuzi ambao wameufanya ni uamuzi mzuri, na hii wanafanya hivi ili kuweza kuiboresha klabu yao Yanga iendelee kufanya vizuri kwenye upande wote, yani sio ligi kuu ya NBC Premier League, wala sio kwenye upande wa kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, wala sio kwenye Upande wa Mapinduzi Cup pote wanahitaji kuboresha, na ndio maana wamemsajili Okra, mchezaji bora ambaye mwanzo alitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Simba hatimaye wakaja wakaachana naye mchezaji huyu, lakini sasa amejiunga rasmi na klabu ya Yanga na ni mchezaji mzuri anayejituma, mwenye nidhamu, mwenye bidii. Anapokuwa uwanjani anaonesha kila alichokuwa nacho, anatoa mchango mkubwa. Yanga kwa uamuzi huu waliofanya wa kumsajili mchezaji huyu wako sahihi kabisa, kwa sababu ni mchezaji anayetambua maana ya mpira na ni mchezaji ambaye akipewa nafasi basi anaitumia kweli kweli vilivyo. Hatimaye leo ametambulishwa katika klabu ya wananchi Yanga. Yanga wameipendezesha, Yanga wanazidi kuziba yale mapengo ambayo yanakuwa akionekana, ambayo yamekuwa akionekana Yanga anapocheza mechi tofauti tofauti, mapengo ambayo yamekuwa akionekana ndo wanazidi kuyaziba, na hii wameanza na Okra ili aje kuziba baadhi ya mapengo ambayo yapo katika klabu ya wananchi Young African. Yanga wamevunja rekodi kwa kumsajili katika dirisha dogo Okra, mchezaji bora katika upande wa klabu ya wananchi Yanga. Lakini wewe unadhani kwa usajili huu Yanga ambao wameufanya kwa kumsajili Okra, unadhani wapo sahihi au hawapo sahihi? Tuma komenti yako hapo nasi tutaipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujasubscribe nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media Online TV.